Twende tukasajili duka yetu, okay, ili tuweze kupokea kulangua mzigo na tuweke dukani na tuuze. Kwa hiyo chap chap, la kwanza kabisa utaingia hapa hapa, okay, utaingia hapo, sorry, utaingia utaweka kuhakikisha kwamba uko fomu ya kwanza, utapiga hapa, itakuletea maneno hayo. Haya maneno yanakuambia huwezi kwenda zaidi. Sawa jamani, ndio yale maneno. Kwa hiyo hii ndio utajua kwamba uko kwenye fomu ya kwanza. Kwa hiyo utaandika tu very simple, labda PMB1, duka la kwanza hilo, utasave. Taarifa zingine zinaeleweka, tarehe. Okay, unaweza pia kubinya hapa ukasajili duka jipya, lakini tuachie hapo. Njoo hapa kwenda mbele au kurudi nyuma, ile kodi ya mwisho, ile kodi ya nyuma kabisa mwisho. Kwa utabinya hapo, utasajili duka lingine, labda kama una maduka zaidi ya moja, MB2. Okay, kwa hiyo utasave and then utasajili duka lingine EMB, oh, sorry, utabinya hapa utaandika EMB3. Okay, utasave, utafunga. Kibinya hapa juu hapa kwenye search jina la duka, kibinya tu maduka yote uliyosajili yatakuja hapa na tarehe zake za kusajiliwa. Basi baada ya hapo, kwa sababu tumesajili maduka, hatuwezi kuanza kuuza au kupokea mzigo kama hatuna bidhaa. Kwa hiyo tutarudi nyuma, twende hapa tukasajili bidhaa mpya. Kwa hiyo tutasajili, labda sisi tunauza biki, okay, biki 1, biki, labda kuna biki za tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vizuri kuzitenganisha ili uzijue, labda biki ya 100, 200. Tutakuja biki hapa tunaiuza kwa moja piece au idadi, unaweza ukaandika sawa tu. Hapa itakuwa moja, biki moja ni 200 tunauza Obama ile. Kuna biki zile za ofisini, labda biki, utaandika biki au peni ya 500. Okay, hapa utaandika idadi au piece. Okay, utasema moja, sio lazima uzitofauti, unaweza kuweka idadi tu. Hii inauzwa 500 moja. Okay, sorry, so 5,500. Kwa hiyo hapa pia tutaandika labda sukari, okay, sukari hapa inaenda kwa kilogramu moja. Sukari saizi ni 4,000, 3,000, tatu tuweke, inazidi kupanda tu saizi. Okay, sio mbaya. Unaweza ukawa una maduka yako ya jumla, sawa. Ngoja turuke hapo, sio lazima uruke, ila ngoja turuke ili kutofautisha. Labda una maduka yako ya jumla, unauza soda. Okay. Soda kwa bei ya jumla tunasema labda tunajua soda ni inauzwa kwa nini? Kwa katoni, si ndio jamani? Katoni na ni katoni moja, japo tunajua katoni ina soda 12, sawa. Hivi vipimo vya hapa unavyoviweka, manake hivi ndivyo utaenda kuuzia, sawa. Kwa usije ukaweka katoni kumbe unauza moja moja. Kama unauza soda moja moja, weka tu hapa soda, andika idadi au piece, sawa, kwa maana ya idadi moja, sawa. Kwa hiyo tunajua katoni moja na maji 12 au soda 12. Kwa hiyo katoni ya soda 10,000 eti. Wewe tu utakavyoamua kupanga kulingana na duka lako, kama ni bei ya jumla. Maji utaandika maji madogo, utaandika maji madogo au tuseme maji ya 500. Okay. Hii tunauza kwa jumla sisi carton moja shilingi 3,500. Sawa jamani, hivyo. Baada hapo unaweza ukawa labda wewe una supermarket yako, una bei zako, una nguo zako, duka lako la nguo, unaandika suruali, sawa, vyote. Okay, labda unajishughulisha na kulangua mazao, unauza, unalangua, unaleta mzigo mkubwa, labda tuseme let's say alizeti. Mimi nauza alizeti. Sawa jamani, nauza alizeti kwa mfuko au debe, ni wewe tu mfuko. Mfuko mmoja unauzwa shilingi 100,000 au 200,000 tuseme. Imepanda 200,000. Kwa hiyo uta save hapa juu, umepaona hapa Imeandikwa save, then ilete squeeze save. Kwa hiyo twende tukapokee bidhaa. Tutabinya hapa pokea au uza bidhaa. Okay, kwa hiyo tutaangalia hapa, sawa. Sukari zetu hizi hapa biki. Tutasema hapa sukari tulipokea labda leo, sawa. Tarehe inaonekana hapa sawa jamani, tarehe mwaka. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa utasema umepokea labda sukari kilo 400, ukapokea biki kilo 500 labda au kilo 50. Alizeti zako ulipokea mifuko 1000 labda kama alizeti au tuseme kitu kingine, soda. Tuweke soda ndio tulikuwa tujafanyia mfano wake. Sorry, hapa ionyeshi, kumbe nyuma kidogo. Kwa utachagua soda, soda hiyo inauzwa kwa katoni. Unaona hapa bei zinakuja automatic, kizio kinakuja automatic. Soda tuseme tumelangua 600, tuseme 6,000, katoni 600. Sawa jamani, utasave. Maji madogo katoni ngapi? Katoni 102. Watu wanapenda maji makubwa, maji madogo, maji madogo. Haya, fanye 2,000. Sawa jamani, 2,000 hapo. Basi unaweza ukapokea mzigo hapo hapo na ukauza. Ukitaka kuuza, ukitaka kupokea, tafadhali wewe ni makini, utafungua hapa, unapoona hapa bidhaa zilizopokelewa hapo, utapokea hapa, alafu hapa ni bidhaa zilizouzwa, kwa hiyo zimezouzwa. Kwa hiyo ukitaka kuuza utaingiza hapa data zako, ukitaka kupokea unaingiza hapa data. Sawa, na hii fomu itakuwa inafunguka kwa siku, lakini kupokea bidhaa utakuwa unaingiza data mara moja tu, wala hautakuwa unarudia, labda hadi upokee mzigo mwingine. Kwa hiyo usije ukafikiri kila unapofungua mfumo lazima uingize bidhaa. Hapana, wewe cha msingi ukishakuwa umeingiza bidhaa zako, wewe unachofanya ni kuuza. Kwa hiyo sasa tutasema soda, tujaribu kufunga, labda siku hiyo tumepokea tu mzigo kwenye duka letu, hii duka namba 2 tunataka kuuza. Kama una maduka mengine labda unaweza ukaingia kwenye duka namba 1 nalo ukaanza kupokea bidhaa. Sawa jamani, au kuuza. Kwa hiyo tufunge, twende sasa tukafanye biashara. Unaweza ukawa umerudi kabisa kwenye mfumo wako. Kwa hiyo utaingia kwenye mfumo, utachagua duka lako, utaingia uza au pokea. Kwa sasa hivi tunauza, leo ni tarehe 1, tarehe 1 mwezi wa 10 2022. Sawa jamani, bidhaa tunayoiuza na si lazima kama ni kesho yake hizi hautoziona. Sawa, itaonekana mpya kabisa. Kwa hiyo kama uko hapa hapa labda ni siku hiyo hiyo, sawa, pia unaweza ukaiselect tu, wala hamna shida. Hizi ni data ambazo nilikuwa nimeshaziingiza mwanzo, kwa tuachane nazo. Kwa tuje hapa kwenye sukari, labda mteja wetu ameitaka kilo 10 kama hivyo. Mteja mwingine labda amekuja akachukua biki, labda kama ni siku hiyo hiyo unaweza ukawa unaongezea tu hapa hapa pia kwamba sukari mteja kwanza alikuja ana kilo 10, labda mwingine akaja, unaweza ukaongezea tu hapa hapa. Kama leo mteja kwanza amekuwa na kilo 10, kwa mwingine akija na kilo anataka kilo 20, jumla zitakuwa kilo ngapi? Kilo 30. Sawa. Au unaweza ukamchagulia huku sukari ukachagua tu. Sawa jamani. Na ukija kwa mfano kesho yake nitawaonyesha kwamba kesho yake haitaonekana hivi. Nilikuwa nataka niwaonyeshe kwamba ukiwa umekuja siku ya kwanza, sababu itaonyesha kwa kila tarehe, itaonekana hivi. Kwa hiyo hii fomu hapa chini itakuwa haina kitu. Kwa utaanza tu hivi, una select, okay, kama ni maji itaonyesha hapa, unaandika kama unapokea. Sawa jamani, utapokea labda 60. Then kama ni kuuza siku hiyo hiyo, ukirudi siku hiyo hiyo, hata ukifunga ukirudi itakuwepo kwa sababu siku haijapita. Ikipita kesho ndo inapotea. Sawa jamani. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa turudi kwenye duka letu namba 2, bado tuna bidhaa zetu hizi tumezipokea na zingine tumeziuza tayari.
Tulikuwa tupo kwenye alizeti nafikiri, alizeti hapa ya kwanza. Kwanza alizeti tulishauza eh? Yes, no bado. Alizeti bado, kwa hiyo tutauza bidhaa zilizouzwa hapa jamani. Umepaona hapa? Ngoja nirudi hivi ili muone hapa. Hapa. Kwa hiyo tutauza mifuko, tuna store, tuna mifuko 1000, kwa hiyo tutauza 500. Sawa jamani, hivyo basi. Hata usipo save inajisave automatic, kwa don't worry. Kwa tukaangalie, tukitaka kupata maduka yote tutabinya hapa chini. Okay, hili ni duka la kwanza, utaenda duka la pili, utaenda duka la tatu. Kwa utaangalia tu kama una maduka zaidi ya moja. Kwa hiyo twende tukaangalie taarifa. Sawa, hii ni my shop system na hii iko katika Swahili version, ipo ya English version, so don't worry. Naanza kwanza na Swahili Tanzania kwa sababu na imani kwamba ipo mtafikia level hii. Kwa hiyo tunaangalia hapa, kuna ripoti nyingi sana, kuna ripoti nyingi sawa. Kuna taarifa za siku za biashara, bidhaa zinazopendwa, maduka, mauzo ya mwezi, mzunguko wa bidhaa, sawa jamani, bidhaa zilizopo dukani, sawa jamani. Kwa hiyo zinafunguka hizo hapo unaziona. Okay. Kuna mikopo sawa. Sasa hapa kuna mwaka na mkopo ulipokopa, tarehe ya umeme kama pia unalipa umeme. Sasa ukitaka umeme sawa, unaweza pia ukaingiza ukajua matumizi yako ya umeme. Kwa hiyo utaingiza kama umeupokea store, utakuwa kama bidhaa store, na utakuwa unaingiza labda unit kadhaa, then utakuwa unaenda unapokea au unatumia. Kila unapotumia unaandika kule kwamba nimeuza umeme, sawa, kuonyesha kwamba umetoka. Miradi mingine, kuna miradi mingi mingi, kuna taarifa za miradi nitaonyesha, lakini form niliyokuwa nataka niwaonyeshe ni hii, lakini pia kuna ofa hii nimewekea watu watakaopata mfumo huu. Kuna kadi na kuna labels au stickers, sawa, zipo hapo, tutaona. Basi twende tukaangalie hii ambayo hii itatuonyesha, hii ni hali ya ununuzi na ulanguzi wa bidhaa. Kwa hiyo hapa ni kwamba unaingiza jina au kodi special ya duka lako, ambayo sasa tufanye ile ni duka letu, tumepokea mzigo mwingi, ilikuwa duka namba 2. Kwa hiyo tutabinya okay. Mwezi wetu ni mwezi wa 10. Sawa jamani, tutabinya okay. Mwaka wetu ni mwaka 2022 na mfumo uweze ukaujaza. Kwa hiyo bidhaa zetu zitatoka hapa. Sawa jamani. Kwa hiyo umeona hapa duka letu hapo MB2. Hapa juu ni hali ya bidhaa dukani na ununuzi na ulanguzi. Hapa hivi ni umeona hapa bidhaa zetu zitaonekana hapa kwa mwezi huo ambao ni biki, maji, soda, sukari. Hapa ni jumla ya fedha zote. Kwa hiyo hapa kizio itaonyesha, then hapa ni kiasi kilicholanguliwa kwa mwezi huo ni hicho. Kiasi kilichouzwa ni hichi, salio lililobaki kwa sasa ni hii. Okay. Bidhaa zinauzwa sawa, tathmini ya bidhaa zinauzwa hizi hapa kwa siku, itakaa miezi hii hapa. Sasa hapa ni namba kubwa kubwa kidogo, ndio maana umeona zinaenda nyingi, kwa hamna shida, tutazitanua tu hapa. Umeona ukibinya inakuja, lakini zinakuwa nyingi sana. Sawa, tathmini kwa mwezi kwamba unauza bidhaa kiasi gani. Hapa ni bidhaa hizo nyingi, kwa hiyo inakupa na idadi zako stock ulionayo itafika nusu tarehe hii, inakupa na tarehe kwamba itakapo nusu, kwa unakuwa umejiandaa. Inakupa na preview au taarifa ya mbele kidogo, ambao kama unataka kuoda zako ili uweze kuendelea kutoka sasa. Ukitaka kuoda bidhaa ambazo zitakaa mwezi mzima au utaka kuongezea zile ambazo zitakapoishia ziongezeke mwezi mzima, kwa ni hizi utaoda hizi na gharama zake ni hizi. Kama unataka zikae miezi mitatu dukani ni hizi na gharama zake ni hizi. Sawa jamani, huku chini kabisa ni total, kuna jumla ya fedha zote. Kwa hiyo it's not a big deal. Naweka sasa hivi. Kuna tatizo nataka niwashirikishe. Umeona hapa hii jumla hapa chini hapa ilitakiwa ionyeshe jumla ya fedha zote ambazo unatarajia kutumia kulangua mzigo wako. Sasa haijaonyesha ni kwa sababu hapa, umeona hapa hamna hela, sawa, haijaonyesha hela, na hii imetokana kwa sababu ya kitu kimoja. Let's go and see.
Okay. Hapa umeona hapa kwenye mfumo wako duka letu hili hapa, na penyewe hapa inaonyesha hela. Sawa, hapa unapoona hapa pako wazi, maana yake bei ya alizeti haijaja automatic. Na hii kuna tatizo, ni kwa sababu kule ulipokuwa unaingiza inawezekana hukuweka bei pia. Sawa, kwa hiyo twende tukaweke bei tuone kama ni kweli. Sawa, hapa sajili bidhaa, njoo chagua alizeti mfuko. Unaona hapa hapa kwenye alizeti hatukuweka bei ya alizeti zetu, tunataka tuuze kwa bei gani? Sawa jamani, mfuko mmoja. Okay. Kwa utaangalia gharama walizotumia na wewe unataka uuze bei gani. Tuseme mfuko mmoja tunataka tuuze 200,000. Sawa jamani, hiyo ni 20,000, 200,000. Kwa hiyo uta save then utafunga, utaingia kwenye mfumo, uta update. Okay, utaingia pale kwenye alizeti, si hapo, utachagua tena alizeti, ukichagua automatic itakuja hapo bei, basi utasave au utafunga vyovyote tu. Basi utakuja kuangalia ripoti yako. Kwa sasa taarifa yetu itakuwa iko updated, kwa hiyo tutaichagua. Kama ulikuwa umeshaifungua, sawa jamani, haiwezi kuwa updated mpaka uifunge na ufungue tena. Kwa hiyo tutafunga then tutaifungua tena. Sawa jamani, kwa hiyo tutaandika duka letu ni 2, ndio special code ambayo haifanani na duka lingine. Sio lazima uandike kodi yote, ingiza tu kadhaa ambazo unajua hizo hazifanani na maduka mengine. Mwezi wetu ni wa 10, alafu mwaka wetu ni mwaka 2022. Kwa hiyo itakuja, unaona hizo alizeti. Haya, tukaangalie huko. Unaona hapo? Tayari imekuja. Kwa hapa kuna mshiko mkubwa tu hapa. Hapa imeandikwa exponent, usipate shida. Hii ni kwamba ni kwa wale waliosoma mahesabu, imeandika na exponent kwa juu, lakini total money ambayo unatakiwa kuwa nazo ni hizi hapa, sijui milioni ngapi hizi. Eti jamani, stop. Lakini ukiona hivyo kama bidhaa inaenda, maana pia kuna maingizo ya kutosha. Kwa hiyo ni hivyo, hicho ndio kitu cha msingi, lakini twende tukacheki bonus. Bonus ya leo ni hii lebo au kadi au nini zile unaitwa sticker. Kama una bidhaa zako unaandaa, wewe unasimamia viwanda, unataka lebo zako, nimewapa lebo, lakini tunaweza tukatengeneza lebo unazozihitaji wewe. Kwa ukitaka kutengeneza, kwa sababu huwezi kuwa na lebo kabla hujatengeneza. Kuna kadi kadhaa za mfano ambazo nimeshazitengeneza hapa. Utaandika we maneno yako mafupi tu. Sawa jamani, kwa mfano kama hii kadi yetu namba 2, MB System, thank you very much. Kuna namna huku chini una squeeze, squeeze huku kuna sehemu ya kuandika contact. Sawa jamani, contact hizo hapo. Yeah. Hii kwa sababu ni bonus, unaweza ukanipigia kama ukishindwa kuitumia, tutaelekezana. Lakini tena tukaangalia stika zetu. Kwa mfano stika yetu hii, fanya hii namba 2 yoyote tu. Tufanye sasa hapa inakwambia enter card au label ID. Sasa hicho ni Kiingereza, hii tu ni kwamba ingiza kadi, namba ya kadi. Kwa hiyo tufanye ile namba 2, kwa hiyo tutabinya okay, zitakuja kadi zetu hizo hapo, au sticker tuseme. Hizi ni sticker design. Okay, design hizo hapo. Kuna kadi nyingine hizi labda ID2, hizo hapo imeandikwa MB System, thank you customer, call 0688 70 78 64, call 0688 70 78 64. Thank you very much. Nafikiri mpaka hapo nionyeshe kitu kingine, labda tuseme kadi. Kama unafanya kadi za sherehe, hii ilikuwa namba 1. Inakuletea automatic. Unaona hii kadi. Kwa unachokifanya hapa sasa, wewe ni kwenda tu kuprint.